Jambo Dr. Babu Rukengeza, unatoka kukutana na raia wa mtaa ya Songo. Watu wanaweza penda kujua zaidi kiini cha mkusanyiko wako na raia wale.
Hiyo kabisa ilikuwa kitu moja cha uchangazo kwetu juu hiyo population ya Songo ilikuya kuona kamati yangu ya campagne. Wanasema huyu ndugu huyo député honorable Babu Rukengeza tunamsikia iko na maneno mazuri sana, tunamsikia kwa radio, tunamsikia alienda huko na kule. Sasa sie tunamualika akuye kwetu Songo atuambie hiyo maneno nzuri yenye alisema fazi nyingine. Na hiyo kabisa nilifurahi sana na tulipata hiyo muda ya kuonesha population ya Songo hiyo projet yetu yenye tutapenda kuibeba kabisa juu juu na twende kule kubungo ya kule Kinshasa na kutetea hiyo population ya Songo na population yote ya Uvira.
Katika mazungumzo yako na raia ulionesha mradi wako ama project ambayo ina vipengele vitano. Raia inaweza penda kuelewa zaidi mambo ambayo yanapatikana katika vipengele hivi.
Hiyo mambo yenye inapatikana kule vipengeleo, muda itakuwa fupi, lakini tunaweza kusema ya kwanza tulisema kuhusu hiyo usalama ndogo hapa nchi yetu Uvira. Majana hapo jana tu mabusiku tuliona chef d'avenue wa Makobola amewawa. Hiyo kitu hiyo tunasema inaonyesha kabisa usalama ndogo yenye iko ku nchi yetu ya Uvira. Hiyo tunapata tuipiganishe. Hiyo ndio ya kwanza. Na ya pili tulizungumza hiyo inasema juu ya matunzo, la santé. Matunzo tukaonesha kama ndio leo wanasema hiyo kwa Kifaransa couverture sanitaire universelle ni kitu ya mzuri. Kwa Kiswahili tunaaminisha sema watu wote wanaweza kuwa kuingia kwenda ku hospitali na wapate matunzo ya mzuri. Ndio mzuri tunasema hiyo kasa sisi tutapiganisha juu population yetu ya Uvira, population ya Songo na popote waende ku hospitali wasiogope, na ndio couverture sanitaire universelle. Na sie tutajikaza budget ya niveau national, budget ya niveau provincial waipange juu population ipate matunzo mazuri hapa kwetu Uvira. Ya tatu tukasema kuhusu masomo au education kwa ujumla. Tukasema hiyo ndio masomo nafaa masomo ikuwe mzuri. Na watoto wanaenda kusoma, wasome kwa masomo kuko manjanja, masomo yenye kuko matoilette yote hiyo iko kitu ya mzuri. Na ya pili tukasema masomo ni mzuri, hapana tu masomo ya Kifaransa ya kuandika, na tunapenda hiyo masomo ya mkono vile kuonesha watu namna gani ya kutumika mkono. Hiyo tunasema tupate ba menuisier, wa seremala, wa wengine wakuwe kazi za mikono itakuwa mzuri zaidi kwetu juu nchi yetu inafaa sie peke tukijenge.
Kazi za mikono.
Na kujenga tuko napenda watu wote wakuye watie mkono ndani. Ya ine tukasema kuhusu hiyo makazi. Makazi leo hakuna kazi leo. Wana journalist wewe peke unaona watu wanamaliza masomo leo biko tu nyumbani hakuna kazi. Lakini tuko hapa na port ya Kabambi, tuko na port ya Kalundu. Wakati ya Mobutu ilikuwa na watu mingi sana ya kazi na leo hatuna. Ndio tunasema kama l'État congolais na pana hiyo franga zaidi pour que hiyo port ya Kalundu tena irudie saa ya zamani na itapatia watu kazi. Tunaona huko sucrerie ya Kiliba, upeko unajua sucrerie ya Kiliba ilikuwa na tupatie sukari kabisa, jimbo yote ya Sud Kivu ilikuwa na kipenda. Hata tutende ku manchi jirani walikuwa na kamataka masukari zetu. Hiyo kama sucrerie kabisa ikitumika tena sawa zamani itawapatia watu makazi. Na tunasema hiyo project ya Kabambi ilikuwa kule Kiringe CDC. Hiyo yote inaweza kufanya watu wanapata makazi. Na nukta ya tano tulisema juu ya ma infrastructure au kujenga mabarabara. Hiyo kujenga mabarabara na hiyo yote itakuwa kitu moja kabisa ya muhimu sana kwetu juu mtu anaweza kutokea hapa aende Fizi, atokee hapa aende Walungu, atokee hapa aende Mwenga kama barabara iko, na hiyo itatuma watu wanafanya hiyo biashara, na biashara italeta kabisa hiyo chemchemu na watu watakuwa mzuri hapa kwetu Uvira. Hiyo manukta tano tulizungumzia na tukafurahi sana juu tuliona wakaaji ya Songo wakatupatia tena ingine tena mawazo, wakatupatia tena na namna ingine ya kufanya, na hiyo kabisa tunashukuru kwa hiyo muda tulipita na hapo kwa mazungumzo na population ya Songo.
Na katika hotuba yako ulionyesha ya kwamba uko unajenga hospitali kwa mafaa ya raia. Namna gani watu watakuwa wana Kusudi waweze kuaccéder kwa matunzo kwenye hospitali hii?
Ndio, asante. Hiyo nisema ku experience yangu, niko daktari na nilikuwa nchi huko na kule, niliona mambo ilipitikana na nilikisoma kazi ya daktari, na tukiona mzuri manchi za mingi leo kwenda kupata matunzo sio shida, sio shida kabisa kukupata matunzo. Hapa kwetu ishakuwa shida, mtu akienda kupata matunzo anaogopa bei, anaogopa saa moja daktari hatakuwa. Sasa hiyo sie kwa experience tuko najenga huko centre medical hapa mji Rutemba, groupement ya Katala, na hiyo tuko nafanya nguvu hiyo, tutatia hiyo wanaita mkifaransa mutuelle de santé, au sio kama tutasema kama mkopo ya afya, sijui kama tutasema vile mutuelle de santé hiyo itaruhusu watu wote kuingia na kupata matunzo ya mzuri. Na kwa mfano tunasema kwa jamaa yenye iko na watu tano au watu sita, watu saba, au jamaa wakipana saa hata kama tupende kusema dola, tukisema dola 20, hiyo jamaa inaweza kumwaka inaweza kukuya kupata matunzo, hiyo matunzo hiyo ya kawaida ya mzuri.
20.
Hiyo tunasema matunzo ya kawaida ya mzuri, tunatosha hiyo surgery. Hiyo surgery hapana, surgery ni mambo mengine. Hiyo mtoto akigonja, akigolola, akipata malaria, akikuya yote tutakitunza, na hiyo mwaka mzima hiyo jamaa haitalipa kitu juu ya kuingia kupata matunzo. Na njoo tushafikiria tulimaliza kufanya hiyo majifunzo, tuko karibu mwisho, na mimi nawaza Mungu akisaidia tunaweza kuanza hiyo hospitali, na hiyo hospitali itakuwa kuambia government ni possible kama nasema tunaweza kukifanya Uvira na tunaweza kukifanya fazi pengine wote nchi ya Kongo.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia ni gani?
Ujumbe wangu wa mwisho ni kusema raia, leo tuko naenda karibu kuma kuko uchaguzi, ugombeaji. Sasa tunasema waangalie huyo mtu anakuya na mafikara yenye itabeba DRC, nchi yetu kwa miaka 5, miaka 10, miaka 15. Tusione tu huyo mtu atakuya na sukari, atakuya na kitenge. Hapana, tuone huyu mtu mwenye atatusikia na iko kabisa na hiyo project ya kutubeba mbali zaidi. Na njoo hiyo kabisa nasema kwa wakaaji wote ya Uvira, mimi niko hapa, jina yangu ni Dr. Babu Rukengeza Makanda. Waniunge mkono, wanipe masauti, na kwa kesho tutatetea kabisa nchi yetu, mji wetu wa Uvira. Asante sana mzee wangu.
Dr. Babu.